Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, siku mbili baada ya kumpoteza mbunge wa eneo bunge la Emurua Dikirr kutokana na ajali mbaya ya ndege ambayo ilitokea kule maeneo ya Nandi County, kuna breaking news ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii kuanzia asubuhi ya leo, na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, hii ndege watazamaji wangu ililazimika kutua ghafla huko huko Rift Valley watazamaji wangu, baada ya kupata itilafu za kiwedha ama pengine ile mechanical problem. Na watazamaji wangu, kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, hatimaye William Samoei Ruto amevunja kimya kuhusiana na ajali mbaya ya ndege ambayo iligharimu maisha ya mbunge wa eneo bunge la Emurua Dikirr, Johana Ng'eno. Na siku leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto amefika kule jijini Nairobi manyumbani mwake mbunge Johana Ng'eno, ambapo amekutana na familia yake, wakaweza kuzungumza, akapeana pole zake, na ningependa nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto wakati amefika kule, ako na ujumbe gani kwa familia wakati wanapitia hiki kipindi kigumu, na yeye uhusiano wake na mbunge Ng'eno ulikuwa wa karibu kiasi gani? Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, lakini nakukumbusha tena uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
When I spoke with the Member of Parliament for Endebess, where Ng'eno was before he left, he told me they were in a wonderful mood. I think you people and all of us know that Ng'eno enjoyed art. He enjoyed music. If there is one thing Ng'eno bothered me with, is artists. He kept on telling me, please support me to do this with the artist. Please support me to do this with the artists. And I always was there. In fact, one single incident last December, he looked for me several times on the phone. So finally I picked his call and he said, I must see you. I told him, Ng'eno, please, cannot be a must. He said, I must see you. I said, okay. So when I met him, he had organized a very big function in Eldoret. A very big function of artists. I think there was close to maybe 20,000 people. And he came to me, I think that function was on a what? I think a Saturday or something. So he came to me on a Thursday and told me, you know what? This is going to be a very big competition and I need 20 million shillings. I told Ng'eno, be serious. You know? And then after a while, he told me, sorry, it's not 20 million, it's 20, it's 30. And so I told him, I mean, you organize a function, there's remaining 2 days. Where do you expect me to get this money? And then he asked me in Kalenjin, kwani bo ng'o emet? And so I had to do what I had to do. And we found the money. Because I could see the passion and the commitment that Ng'eno had on developing our artists.
It is again unfortunate that he lost his life coming from a function to support an artist. So Ng'eno, as I said, was very passionate about what he did. And he never did half measures. And when we rolled out housing, and all of you, as the vice chair of the committee has said, housing was one of the most difficult assignments that I have undertaken as president. It's one of the most difficult assignments. It has tested my resilience as a person. But the chair of that committee, the Honorable Ng'eno, when I was going through the people who would chair the different committees, I settled on Ng'eno because I knew if I persuaded him to do it, there would be no looking back. For your information, many people came to me and told me, "Mr. President, I think you should drop this thing. This thing is very difficult. This thing is going to make you unpopular." Of all the people who came to see me, Ng'eno did not. He told me, "My brother, I am here because this is the right thing to do."
Kwa kweli watazamaji wangu, ni hali ya huzuni, ni hali ya majonzi na ni ajali ya ndege ambayo imewaacha Wakenya wengi vinywa wazi, vile ambavyo iliweza kutokea kugharimu maisha ya mbunge wa eneo bunge la Emurua Dikirr. Na William Samoei Ruto na yeye ameamua kufika kule kwenye familia, na habari ambazo tunazipata ni kwamba wiki hii siku ya Ijumaa ni kwamba ndio mbunge atakuwa anapumzishwa kule manyumbani mwake maeneo ya Emurua Dikirr. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na hizi ajali mbaya za ndege ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Unaona serikali inastahili kufanya vipi ili iweze kuzuia ajali zaidi zisiendelee kutokea hapa nchini Kenya? Kwa sababu endapo hili swala halitaangaziwa kwa undani, halitaangaliwa kwa undani zaidi, tutazidi kuwapoteza viongozi ambao wamekuwa wapendwa wa wananchi, viongozi ambao wamekuwa wakifanyia wananchi kazi kabla ya mwaka wa 2027. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, hasa kuhusiana na hiki kifo cha mbunge wa eneo bunge ama aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Emurua Dikirr, vile ambavyo kiliweza kutokea. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona ni kifo ambacho kilikuwa ni cha kawaida ama ni kifo ambacho kilichangiwa na tofauti zingine ama kiliweza kupangwa kiweze kufanyika, kama tu vile ambavyo baadhi ya wanasiasa wanasema ya kwamba huyu mbunge pengine alikuwa amepangiwa ili aweze kuangamizwa. Hawana ushahidi wowote, lakini wao kwa maoni yao wanasema ya kwamba huenda kwa njia moja ama nyingine hiki kifo kilikuwa kimepangwa kiweze kufanyika. Vile vile watazamaji wangu, niliwaelezea Rigathi Gachagua pia anataka uchunguzi wa haraka, na wakati uchunguzi unafanyika pia yeye anataka waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen aweze kukaa kando mpaka huu uchunguzi uweze kufanyika. Hatujui ni kwa nini anasisitiza Murkomen anastahili kujiondoa, pengine kuna mambo ambayo yeye Rigathi Gachagua anajua, sisi wananchi hatuyajui. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.